We are keeping the good vibe na kwenye entertainment kama kawaida, Asake na Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamezidi kujizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya Afrika kwa ujumla. Bila shaka nikizileta zile charts, lakini pia na zile top 5 renki za wasanii ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana haswa kwa wasanii wa kiume, bila shaka yani huwezi kuwakosa top 5, yani Diamond lakini pia na Asake. Na nikufahamishe jambo ambalo kwa sasa hivi sasa limekuwa ni gumzo na linazidi kuleta chachu kubwa sana, yani fahamu chanzo cha Asake kuweza kubadilisha muonekano wake, kwa sababu Asake aliweza kutupa dongo kwa kusema kwamba yani ndani ya Afrika hii kuna msanii ambaye amekuwa ni role model sana na amekuwa akimuiga sana katika upande wa nywele, yani aliweza kumdiss Diamond kwamba kila msuko ambao amekuwa akiupitia basi Diamond amekuwa akipita nao. Yani Diamond yeye kama yeye amekuwa anashindwa kujidesign muonekano wake na kujiona kabisa kwamba ni msanii ambaye ni weak sana. Na baada ya ile diss ambayo aliamua kuweza kumtupia Diamond kwamba Diamond hawezi kujiongeza kutokana kwamba yani kiuhalisia, na bila shaka tunajua kabisa muonekano ambao Diamond anao kwa sasa hivi ni muonekano ambao aliweza kucopy and paste kutokea kwa Asake, yani the way jinsi ambavyo tulikuwa tunamuona Asake, mapigo yake, mavazi yake, basi Diamond ndo ameamua kupita naye vivyo hivyo, yani ukisikia copy and paste. Sasa kwa Asake inaweza kusema mchongo mzima ukaanzia hapo, na kidogo yani hata ule utofauti ukaanzia hapo, na ndio maana kuna kipindi ambacho unaambiwa uongozi wa WCB ulikuwa unahitaji kuweza kufanya mazungumzo ya kufanya collaboration kati ya Diamond na Asake, lakini mchongo ukazimwa kimya kimya. Sio kama Diamond hana uwezo wa kufanya ngoma na Asake, hapana, bali Asake amemuona Diamond ni kama mshamba na ni kama mshikaji fulani hivi ambaye still amekuwa anashindwa kujiongeza katika muonekano wake wa branding, yeye kama yeye akiwa kama msanii mkubwa wa Afrika ambaye anatokea TZ Tanzania.